Ni Alhamisi ya Januari 23 mwaka 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Chadema ya zama za Lissu, kura 31 za mvusha, akataa kisasi, Mbowe amwachia haya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea Dr. Mwinyi apokewa Zanzibar kwa mbwembwe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia ampa jukumu mganga mkuu mpya magonjwa mlipuko. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Samia ataka udhibiti milipuko ya magonjwa, amtwisha jukumu mganga mkuu, amwagiza kuilinda nchi, aipa sekretarieti ya maadili meno kuwajibisha viongozi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Noti mpya kuingia mzungukoni mwezi ujao. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lissu kidedea Mbowe, amtaka kutibu majeraha, amteua Mnyika kuwa katibu mkuu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Waafrika kuingia bila vibali Kenya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Mapokezi Dr. Mwinyi yafunika Unguja. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali ya kijiji yawalipia 1500 bima ya afya jamii. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Marais 25 kushiriki mkutano wa nishati Afrika. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Tugemee katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Samia asimamia milipuko ya magonjwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Noti mpya kuanza kutumika Februari. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lissu ambwaga Mbowe Chadema. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kishindo mapokezi ya Rais Dr. Mwinyi Zanzibar, mamia ya wanachama CCM wamiminika kumlaki baada ya kutoka Dodoma. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. TEF yampongeza Rais Samia na Dr. Mwinyi, Balozi Nchimbi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kampeni ya kitaifa utoaji msaada kisheria yaendelea. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. TPDC kuimarisha mazingira upatikanaji bidhaa za mafuta. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, Mbowe ang'olewa, aacha amempa Lissu maelekezo, asema anaondoka akiwa na roho nyeupe, sasa anaenda kutafuta mapekeche, asisitiza mambo mawili mazito kwa uongozi mpya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. BOT yanunua tani 2.6 za dhahabu nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Bodi ya wakurugenzi NHIF yatakiwa kutatua changamoto. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Urusi imefanya mashambulio makubwa dhidi ya Ukraine. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Kampeni ya Mama Samia Legal Aid yawa mkombozi kwa wanyonge. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Noti mpya kuanza kutumika Februari 25. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, Lissu aunguruma aisuka Chadema, wajumbe wa mkutano mkuu wakatisha safari ya uongozi wa Mbowe ya miaka 21 ndani ya chama hicho.
Lissu atangaza mikakati ya uongozi wake kushughulikia masuala ya fedha, ukomo wa uongozi na kutibu majeraha ya uchaguzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mnyika abaki Kigaila nje, Golugwa Lema ndani. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Simulizi anguko viwanda Tanga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwananchi. Tamko la Trump na Tanzania ilivyojiandaa miradi ya afya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti hili la Mwananchi ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.